Wanahabari. Naitwa Joseph Osmond Mbilinyi maarufu kama Sugu, wengine wananiita Jongwe, wengine wananiita Taita. Leo niko hapa kuja kurudisha fomu baada ya kutia nia kugombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Nyasa, jukumu ambalo niliamua kulibeba baada ya kusukumwa na nguvu ya wanachama waliotaka mabadiliko kwenye kanda ya Nyasa. Sasa kwa nafasi yangu, yale niliyofanya kwenye chama, rekodi ya kazi zangu huko nyuma, nikaona nitakuwa mbinafsi kama nitagoma ile heshima ambayo wenzangu mmenipa kwa sasa katika kuelekea uchaguzi huu. Mmenipa heshima kubwa, na mwanzo mlivyosema tuko pamoja, nikajua utani, maana mjini unaambiwa tuko pamoja, ukigeuka nyuma huoni mtu. Lakini kufikia jana kwenye kikao chetu ambapo mlijikusanya kama viongozi wapiga kura nyinyi wenyewe, mkaorganize, mkasema kwamba mje tuonane, mtoe sauti ya pamoja kwamba tuko pamoja. Kwa kweli jana niliamini kwamba tuko pamoja, na nawashukuru nyinyi wote 63 mliokuwepo pale jana kwenye kikao kile. Wengine wote, wengine bado wako hapa, kuna wengine kutokana na majukumu mbalimbali waliona watangulie, wanaotoka mbali kusafiri, lakini wote nawashukuru nyinyi 63 pamoja na wale mliowawakilisha kutoka maeneo mnayotoka mikoa yote mitano. Niko tayari kufanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu sijaianza leo, na kwa kuwa tunasema kwamba leo tunarudisha fomu tu, kampeni hazijaanza, basi yale mengi yanayohusiana na kujinadi, kujieleza, tutafanya nini, nitakuja kuyaeleza kwenye maeneo yenu wakati tutakapofika, kwa sababu nitazunguka majimbo yote 31 katika mikoa mitano kuja kuzungumza na nyinyi uelekeo wetu wa mbele, ili kuakisi kiu ya mabadiliko mnayoyataka katika kanda ya Nyasa.